Hawa ni wasanii ambao wanafanya muziki wa gospel. Muziki wa gospel kwa kawaida unatakana watu wanautambua, jamii inategemea wasanii wa gospel kuwapatia ile wanapata mahali ambapo kama kuna, yani ni kama wanapata hope, unajua. Wakati ambapo kitu kama hichi kinatokea kwa wasanii wa gospel wanaitana waizi ama kitu kama hichi kinatokea, unafikiri kitu gani ambacho unaweza kukizungumzia kama producer ambaye unarekodi wasanii ambao wanaimba nyimbo za kutukuza Mungu?
To me, it was funny because the artists who are talking about this issue ni artists who are secular, which I know even secular has his own problems they need to solve. But I did a mistake posting on a secular platform, urging advice. Then I saw the conversation, instead of advice, ilifika kwamba ni condemning each other, condemning the studio, condemning huyu na huyu. But to me, I can advise them, were concentrating on gospel music and were seek advice from the people who did gospel before. Wako. Yeah, they can get advice from kina Thakei, kina Esther Wahome, kina Rafton, au kina Ringtone. They can help them ku understand, not kutafuta avenues, because I saw conversation, it was sio poa kwa industry ya gospel. Yeah.